SizKitaa inaletwa kwako na Vodacom na Coca-Cola.
Not real. Olele, olele, the industry.
DJ D Omi.
Olele, olele, nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Olele, olele, nusu saa ya mshale, olele, nusu Bob Marley. Olele, niruhusu nisimame, olele, nikuruhusu ulale.
DJ D Omi.
Agizia kinarita magarita, usijifanye kama ujui kilichotuleta. Mawaidha kwenye pari hapana kuleta, ila kama una maombi leta leta. Njia tulishaikimbiza makilomita, logo ni nyeusi na ina metameta. Wakati wanajiuliza kupata punchline, inafululiza kufanya hit song, huku nikidunduliza so mamani long, na bado sijamaliza, so the party's on, michongo na wakimbiza, usone wako hoi usongo umenipitiliza, sherehe zikianzia Arusha kuelekea Ibiza. Vunja nazi na vunja maviza, nachana maanga na pasua giza. Mimi nuru so wale ni kiza, makini na Jesus, so bump the cheese up. Wewe, bump the cheese up. Olele, nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley, nusu nisimame nikuruhusu ulale.
Yeah. Yo, to be Binagi, what up? Vena, let's go. Yeah. Why me? Lyrically na flow ka mto wami, unajihami ukiniona commando, one man army. Power to anoint like magic, I play the point, work miracles like Jesus, just to prove a point. Believers turn doubters and doubters believers faster than the weak-hearted who always leave us just after their faith is tested. Leave them cardiac arrested to the light of being. Peace well rested. Lyrically, I'm the body, the soul, and the spirit. Scream aloud, walk by. You can't hear it, but you can feel it like my head. The blood of Jesus be spilling crude oil in Nigeria, where they speaking in pigeon. Hip hop frontline, naongoza msafara.
You guy, this one a good one.
DJ D Omi.
A good one, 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 this one, a good one. You guy, Punet, Kolo, Masiox, Alcio, back in the days. Let's go, 1, 2, twende kazi. Oh.
Mi ni mugenge napitaga na zile ziko maji zimebleki na kata maji kifika mabils nimebleki niko fiti nimekula makuki na makeki. Oh yes baby nimesete
Sete, napendaga zile zimesete, jicho nyanya, oh yeah, wale wamesete, zimesundwa tu kwa kibete, simama, wacha kukatika kwenye kete.
kete, wacha kujisunda tu kwa kete, tunajua genge ilishanivisha pete, mi napiga miti weni
Karibu kwenye mwendelezo wa hiki kizuri ambacho tulikianza tangu jana. Umiliki wa hizi dakika 30 unamilikiwa na MB Doggy ambaye tuko naye, tunapiga naye story kuweza kufahamu safari yake yeye kujiamini mpaka kufikia hapa ambapo yeye amefika, tukiwa tunaburudishwa na kinywaji ambacho kinafahamika kama Coca-Cola kwenye safari yetu ya kujiamini. Lakini pia laini yako moja tu ya Vodacom inaweza kukufanya ukaenjoy huduma zote ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania. Kazi ni kwako. So MB Doggy, ukiangalia ufanyaji wa mziki ambao mlikuwa mnafanya kipindi kile na mziki ambao unafanywa sasa hivi, unahisi vitu vimelainika, tumechukulia vitu poa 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 kuliko kipindi kile au ni nini?
Yaani kulainika kwa aje, yani labda
Naona kama vile kila mtu ameanza kuona mziki ni kitu kirahisi. Sijui kama kwa upande wenu wakati mnaanza ilikuwa tunachukulia kama sasa hivi inavyochukuliwa.
yeah. Hapana, tofauti. Unajua mziki sasa hivi umekuwa kitu kirahisi kwa sababu moja. Instrumento moja unaweza wakaimbia artist hata watano, alafu wote wakatoka. Hicho ndio kitu ambacho kinashangaza na ambacho mpaka kinatufanya sisi tubaki tunashangaa kwa sababu beat tempo ile ile, yani sijui kuna badilikaga vitu vidogo sana. Ukisikiza ngoma tano zinazopigwa pamoja, tempo zinakuwa zimefanana, alafu kuna vitu vichache vichache na maneno maneno, kila mtu tu ana yake, lakini beat moja. Kwa hiyo yani urahisi wa kuimba umekuwa zaidi yani, tofauti na kitambo, labda Dully alikuwa anatoa ngoma imekimbia, mimi nimetoa ngoma iko slow.
Okay.
Wa TMK Mjomba Nature akatoa ngoma ya design yake. Yani kila mtu anapiga mdundo ambao hata DJ anapata wakati ana mix anatumia akili na yeye akifanya mchezo anafeli.
Sio kama sasa hivi mtelezo tu.
Sasa hivi anaweza akazipanga tu anafanya tu sheke sheke imeenda sheke.
Imeenda.
Yani ngoma zimefanana.
Okay.
Lakini watu hawajali hilo, yani kwamba watu wanasema wanataka kucheza, lakini siamini kwamba kucheza kunaweza kukafanya zaidi Kukadumu zaidi kuliko pia kupumzika. Unajua utacheza, utachoka, unahitaji kupumzika. Mimi nilikuwa nachokisema kwamba muziki pia umeleta tofauti kwa sababu ya nyinyi pia mapresenter ambao mpo mnadhani mmelikubali sana ngoma za kukimbia. Kwa hiyo hata mtu akileta ngoma ya taratibu nadhani anaweza kaambia bwana, kwani mwanangu usilete ngoma ya kucheza?
Unaona bana, huu atatuchelewesha.
Watu sasa hivi wanataka kucheza. Sasa pale muziki unajikuta hata mimi tena kesho nitaenda kupiga ngoma, nitasikiliza ngoma ya kucheza inakuwa vipi? Naenda kusikiza ngoma ambayo nimesikia jana.
Okay.
Nikiona hii iko hivi. Kwa hiyo mimi sasa nikishasikiza beat kama artist, kesho najua tu hata kama ile beat sisikii tena. Yaani nitakavyoandika nitakuwa natembea na ile beat ambayo nilikuwa nimeisikia. Kwa hiyo nitapoenda kwa producer, producer yoyote akiniproducia hii kitu ambayo nimemletea, akianza kunipigia zile tempo hawezi kwenda tofauti na ile beat ambayo ilipigwa jana. Anajua ngoma za kukimbia zinapigwa hivi. Kwa hiyo muziki umekuwa kama ule muziki fulani kwamba kwaito fulani sijui muziki fulani ambayo ina majina ya muziki ya kufanana, lakini ndo kitu ambacho kimeleta urahisi na wanamuziki, kila mwanamuziki anaimba na anaweza kuimba kwa sababu biti za kukimbia hazina ufundi.
Okay. Uandishi vipi? Uandishi, tathmini yako ikoje kwenye uandishi wa sasa hivi?
Uandishi pia uko wa kawaida sana. Wachache sana ambao wanaandika mashairi ambayo yamenani kutokana na wanabadilika badilika, lakini uandishi pia umekuwa kawaida kwa sababu biti ya kukimbia kila wanalosema linakubali. Si unabandika tu ya we ba yes yes wina wina, muziki unaenda.
Okay.
Yeah.
That's good. So show gani ambayo ukikaaga hivyo sasa, bana nilienda sehemu fulani bana nipige show moja takatifu sana.
Ilikuwa Burundi. Burundi ndio show ambayo nilipigaga moja kubwa sana hizo kipindi hicho nilifuliza hizo show, lakini ya kwanza ilikuwa Burundi. Nilipiga Burundi pale show moja kubwa sana.
Burundi.
Yeah. Saga Blaje na wanangu kina Madiki na nani. Ilikuwa bonge la show ambayo nikikumbukaga nasema da, ile ilikuwa show. Na show nyingine nilifanya Mamba pale. Yaani show ambazo nilizifanya kama hii ya hapa, na labda nikizungumzia ile Saga Blaje ilikuwa ni nje. Lakini hapa Kenya ilikuwa ni kwenye klabu, baadaye klabu ibidi ifungwe, watu hawawezi tena kuingia, ni klabu kubwa. Ilijaa mpaka ikawa na yani patoshani tena. Yaani hizo show ndo nikaga nasema da, hizo show nilizifanyaga. Lakini kubwa kabisa, show yangu ya kwanza kubwa kabisa nilifanya Burundi.
Okay.
Yeah.
That's good. Umeniambia wewe ni moja kati ya wanamuziki ambao tofauti na kukuona tuna kuenjoy muziki wako, tunaweza kukuenjoy pia ukiwa uwanjani unacheza mpira. Tumeona Hussein Machozi tayari anasajiliwa msimu ujao na timu moja hivi. Na H Baba pia tumeona ameamua kurudi kwenye mpira pia wakati anafanya music. Hujawaza kidogo kurudi kwenye mpira wakati unaendelea kufanya muziki?
Hapana, hilo bado sijaliwaza kabisa. Sijafikiria, yani muziki yani mpira niliuweka pembeni alafu nikauacha tu hivyo. Yaani mimi sasa hivi labda kama naenda uwanjani wakati mwingine naendaga tu kushtua viungo na bwana mwanangu rudi bwana piga bwana, naambia
Dogi bana, dogi. Huoni kama kuna mtonyo huko?
ngumu sana unajua kwa sasa hivi kurudi kwenye game alafu ya mpira alafu kukamata zile pumzi ambazo alikuwa anazichezea, nahisi kama kitakuwa kitu au kama ni mazoezi yatakuwa magumu sana ili kuweza, kwa sababu kila kitu, hakuna kitu kirahisi unajua.
Okay.
Mpira kweli nilikuwa na umudu kwa sababu nilikuwa nikichukua mpira, yani kitu ambacho naweza sio mimi, labda ningekupa hii interview nimeifanya tu niko ofisini, labda ningefanya area yangu, yani wale raia ambao wananijua ndo wangekwambia bwana huyu mtu noma.
Hatari. Kwa hiyo jibu lako ni moja tu kwamba hauwezi kurudi kwenye mpira tena.
Hatari. Na siwezi sasa hivi, siwezi kwa sababu wadogo zangu tayari washaanza kuwakilisha, kina Isa, kuna Ali anapiga mpira, kuna Rama, Isa juzi tu kachukuliwa, kuna Omari.
Kabisa.
Yaani madogo zangu hao ambao wadogo zangu ambao walikuwa wananiona mimi nikicheza, sasa hizi tayari washaingia kwenye timu kubwa wanasajiliwa. Inamaanisha mimi kurudi tena na kwa meusho, wao wanawakilisha tu vizuri, mimi nitakuwa nawapa tu ushauri labda.
Okay. That's good. Tip Top Connection ndio kundi ambalo wewe ilitambulika upo. What happened ukatoka pale?
Tip Top, yani mimi nilitoka kwa sababu tu ndogo tu za maisha tu ya kawaida. Unajua katika maisha, unajua kuhangaika pia kupo. Alafu pia ukishasaidiwa inafika wakati inabidi hata kama uko na wazazi inabidi uishi maisha yako peke yako.
Ujitegemee.
Kujitegemea. Sasa mimi nahisi nilitoka kama kujitegemea. Baada ya kuona kuna vitu fulani baba labda atanikosea, siku moja nitakuja kupigana naye nitapata radhi, nikaamua kujitegemea. Lakini baadaye kukaa naye mbali, baba akajua da, huyu kicha wangu ameanza kujitegemea kabla wakati, kwa sababu tu aliona kuna vitu fulani Viko tofauti. Bwana mwanangu, najua kweli ilikuwa hivi na hivi, lakini mi naona ile tatizo nimeliona hapa, lakini isiwe kesi.
Mm.
Huwezi kutulia ukaja tukafanya kazi, jitegemee huko huko, sababu huwezi kurudi tena nyumbani na ushatoka.
Yeah.
Lakini nahisi kama naweza kufanya kitu, najua una kampuni ambayo sasa hizi nakusimamia. Mara mwisho nadhani niliongea hivyo kabla sijarudi tena kuongea na Bonge siku za mwisho hizi before kufikia kifo nani, siku yake ya mwisho niliongea naye tukamalizana hii story ya kuondoka mimi bila sababu.
Mm.
Sababu niliondoka tu, kuna vitu vilinikwaza vikanipa hasira nikaenda, lakini mwisho wa siku alikaa tukazungumza tukamaliza, na siku ya mwisho kabisa alinifuata akaniambia, Dogi, najua upo chini ya kampuni kubwa na mdau wako anaweza kufanya kila kitu ambacho unachofikiria, lakini mimi nahisi najua pia na uwezo wangu ambao najua wewe ulikuwa nakimbia mbio gani katika kupeleka hapa na kule.
Mm.
Sasa mimi nitaongea na kiongozi wako, anaachia mimi ni yani kazi zako uziandae, mimi lakini nataka nisimamie kazi yako.
Okay.
Nisimamie nini kazi yako? Nikamwambia hamna noma, mkuu wangu mimi hana tabu kwa hilo, kwa sababu tulishamalizana naye iko hivyo, lakini mimi niliotoka tu kwa sababu fulani hivi, lakini pia hazikuwa za msingi sana, ingawa na mimi kwangu zilikuwa na maana.
Mm.
Unajua kuna maana na msingi, lakini mwisho wa siku tulimaliza, niko naishi na sasa hivi na plani nyingine mpya. Kwa nilitoka kwa sababu, lakini pia sikutoka kutoka, nilikaa tukayamaliza kwa hiyo sababu nilikuwa nishatoka, nikabaki najitegemea. Sasa hizi niko kwenye kampuni na vitu vingine nafanya. Yeah.
That's good. Kuna MB Doggy kwenye SIZ KITAA Clouds TV, dakika 30 za leo zinamilikiwa na yeye pia. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kuenjoy hiki ambacho tunakienjoy na pia kufurahia hiki ambacho tunakisikia na kukitazama kwenye SIZ KITAA Clouds TV. Utaratibu wetu unafahamika na kupeleka kwa DJ D Omi, then tarudi kwa ajili ya kumalizana na MB Doggy kwenye SIZ KITAA.
Toleka. Shishi baby. Toleka. Abina ngai ashi kina.
Mkono siguse shavuni, ishara ya huzuni, uchafu yake sabuni, shobo kajisugue, mahaba ni nyonge chumbani, hata hadharani uwe anakujua nani, nimechola tatu habi nipe mimi tu, achana na watu washakusema sana, washasema